Tufanye mtu kwa mfano wetu anayefanana na sisi. Wewe umefanana nani?
Mwanzo pale kwa mwanzo.
Amen. Mungu mwenyewe muumba mbingu hakufanyaka mtu kwa mfano wake, na anafanya mtu kwa mfano wetu. Eglise ikipenda kuendelea mbele isifanyake kitu kwa akili yake, na ifanye kitu kwa akili yetu. Sasa mtu amenisikia? Tufanye kitu, tujenge kanisa. Nilikuwa na pastor moya, batu wakitoa sadaka mkanisa, anasema mhesabie sadaka nyema anatosha ni ngapi? Batu ya sadaka iko 50,000 sasa ni za yenu. Ndio sema nafanya kazi. Mimi mwenyewe niko na uwezo wa kufanya hivi. Anatosha 100,000. Mimi akafikiri tunafanya hatua, akafikiri ni kavumo, kumbe kitu kilimharibishia ni mimi. Na mimi yote haisongaki mbele. Mimi yote nabakia katikati ya barabara. Mimi yote nabakia ndio mulukumba. Na siku watu walimzoea. Sikia, akili yako iko kama akili ya mwingine. Unaweza jivunia mjia moja, mwingine yuko mjia nyingine. Watu wakamrezona wakasema no. Kubarikiwa kwa mtoto wa Mungu ni sadaka yake. Kama pastor atakatala sadaka, maana baraka mwi kanisa haikuwako.
Hakuna.
Mtu mmoja na mmoja akafanya nini? Anaanza toka mkanisa. Banaanza toka. Banatoka. Banatoka. Pourquoi? Sababu kanisa ilikuwa ni ya mimi. Tosha esprit ya mimi mkichwa yako. Tosha esprit ya mimi mkichwa yako. Mtu mwenye mimi anajifanyaka venye anaona. Ndio maana utakuta Bakristo wengi akiingia mkanisa anaingia kwa na madelestage. Anaweza ingia leo, kesho anajibakilia. Puisque kama na mtu mwenye ako na mkomande, un serviteur de Dieu haiko mtu anaweza kosaka mkutano ovyo ovyo, lakini unakuta wengine wanachelewaka mikutano sababu. Ubarikiwe mama. Mungu akufanye nyinyi asikufanye wewe. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Un serviteur de Dieu hawezi kuchelewaka mkutano. Na kama leo watu wako wanachelewa maibada ni sababu wao ni mimi, sio wewe. Est-ce que unasikia bien? Amen. Niliingia jana. Leo kasitendako. Amen. Na watu kama hawa wakitafuta matabiri maprofeti mamingi nao wameharibisha vitu wakati wanaanza profetize juu wanajijua wao kama mimi, wanataka profetize vitu wenyewe viko wako. Sababu gani? Wanajichukulia wenyewe, lakini wanaacha kumchukua Roho Mtakatifu na kumtia ndani yao. Kama ulipo amen, sinaishi. Kama utalipa mbele vinaishi. Bwana asifiwe sana. Mkristo wote akikuwa Mkristo wa mimi, huyu Mkristo mbele ya Mungu hakuwaki nafasi. Amen. Mtu wa mimi abamchagulia kinguo ya kuvaa. Mimi abamchagulia nguo nini? Unakuta mama wa bien, papa wa mzuri, mama anavala kajipe peke kwa. Sasa juu yeye ni yeye, juu yeye ni yeye. Paja tu inakuwa na katala kulani kutelezeka. Inakuwa na makoni koni sawiti. Na utakuta vile vile oliaji kontrole sababu yeye hana mashauri. Yeye yako kama yeye. Yeye anafikiri hapa ndio akavipe. Kumbe ako na vipese. Anafikiri ako na vipe, kumbe ako na vipese. Banaanza pese paja inakuwa sao. Iko kama witi hana mwenye atamuongelesha. Problem ni esprit ya mimi. Kila kanisa haipaswi kuishi na mimi. Kanisa inapaswa kuishi na sisi. Maana ndani ya sisi mna mashauri. Ndani ya sisi mna uongozi bora. Kama tukikusanyika pamoja tutamtukuza Mungu. Kama tukitembea pamoja tutakuwa na nguvu. Hapana kama nitembee, na kama tukitembea tutakuwa na nguvu. Kama tukitembea tutakuwa washindi. Ingawaje Goliath ataongea, lakini Israel hawatakuwa mtu mmoja, watakuwa watu wengi. KVD haina na lazima na mimi, iko na lazima na sisi.
Amen.
Amen. Amen. Amen. Sisi hakuna parmi miti yote hakuna mtu linijenga sana kama mti ya kifyagio. Kifyagio akaona nikienda mvita ya kufyagia mipeke watanivunja. Ikabidi waungane wafanyane wao, kama watakuwa wao Hakuna mwenye anaweza kuwavunja tena. Sijui ikiwa moyo atakivunja, bakiwa 50 watabavunja tena, maana wao sio mimi, lakini wao ni sisi.
Amen.
Kanisa likiungana kwa pamoja, hakuna mtu anaweza kubandula. Unakuta baba anatoshaka siri ya bibi yake munyumba, ni sababu abana wao, lakini ni mimi.
Amen.
Mtu kama ni mimi, hata heshima kunyumba yake haikamataki.